Tukija mashekhe wa Kiislamu wamezungumzia vipi haswa swala zima la toba, umuhimu wake? Mashekhe wa Kiislamu kuna yote ambayo kazungumzia umuhimu wa toba?
Kama nilivyosema kwamba tauba ni jambo muhimu kwa kila Muislamu, na umuhimu wake ni pale Allah tabaraka wa taala katika sura ya 3 aya ya 133 alipotutaka tukimbilie msamaha wake. Hii inaonyesha kwamba tauba ni jambo muhimu. Pale aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddati lilmuttaqin. Kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kwamba tauba ni jambo muhimu na sio jambo la kuliendea taratibu. La, mtu anapoona kwamba amekosa basi haraka sana, wasari'u, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Hii inatuonyesha kwamba tauba ni jambo muhimu sana sana, na aya ziko nyingi zinazoonyesha umuhimu wa jambo hili.
Swala zima la
Kwa mfano katika tena maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni, rejeeni kwa Allah tabaraka wa taala, kutubia kuliko kwa kweli, tauba ya kweli kweli, kurejea kwa kweli hasa.
nasuha.
Mtu anaona amefanya makosa, basi haraka sana arejee kwa Allah, kurejea kuliko kwa kweli, taubatun nasuha.
Subhanahu.
Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema at-taubatu nasuh an yatuba min adh-dhanbi thumma la ya'udu ilayhi kama la ya'udu al-laban min adh-dhari au fi adh-dhari.
Allah.
Toba ya kweli ni mtu kurejea, yani kutoka kwenye dhambi na kutokurejea tena kwenye dhambi hiyo. Mathalan, mtu alikuwa anakunywa pombe, basi aache kunywa pombe, halafu kutokurejea katika
Hiyo pombe.
hiyo pombe, kama vile kama la yaudu laban fi dhari, kama vile ambavyo hayawezi kurejea maziwa ambayo ya tayari yameshatoka kwenye chuchu ya mnyama, umeyakamua, huwezi tena kuyarudisha. Kwa hivyo umuhimu wa toba ni umuhimu wa kipekee. Aya nyingi sana zinatujulisha kuhusiana na umuhimu wa jambo hili la tauba. Katika kuonyesha umuhimu huu wa tauba, nimalizie tu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ipo katika Sahihi Muslim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruh, enyi watu tubieni kwa Allah tabaraka wa taala, rejeeni kwa Allah kutoka kwenye masia na kwenda kwenye kumtii Allah tabaraka wa taala, wastaghfiruhu, na mtakeni msamaha yeye Allah tabaraka wa taala, fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, mimi natubia kwa siku mara 100.
Subhanahu wa ta'ala.
Mimi na wewe na yule anayetutazama. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yeye kwa siku anatubia kwa Allah tabaraka wa taala mi'ata marra, mara 100. Riwaya nyingine imesema mara 70. Mimi na wewe tunatubia mara ngapi kwa siku? Sasa hii liirshadi lumma, laisa lilmaasiya. Sio kwamba Mtume amefanya maasi sasa akawa anamuomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Hii Mtume salama anatuongoza sisi turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa pamoja na muongozo huu, hebu sasa tujiulize, mimi, wewe na yule anayetutazama, tunatubia mara ngapi? Sikwambii mtu akae afanye istighfari mara 100, zile mara 3 tu. Baada ya kila swala kunakuwa na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah mara 3.
Naam. 99 naam.
Ile baada salam astaghfirullah, astaghfirullah, alafu kisha analeta tasbihi wa tahlili wa takbir.
Sasa. Naam.
Wallahi nafasi hiyo ni ndogo imekuwa kwetu sasa hivi.
Mtu baada ya salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, istighfari yake anaangalia simu iko wapi. Je, kuna message? Kuna mtu amemcall? Kuna hii. Kwa kweli ni mtihani mkubwa sana.
Lakini tunaambiwa fa idha qudhiyat salatu fantashiru fil ardh. Kwa hiyo tukatafute riziki, kwa riziki zetu zipo katika simu. Unaona kama hawa wanaitumia aya vizuri zaidi.
Kila kitu kina mahala pake, shekhe.
Naam.
Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kioo, yeye ndiyo qudwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ametufundisha vipi baada ya swala nini unatakiwa ufanye? Hautaweza kuzimaliza zile adhkari zote na nini, basi walau hata zile istighfari mara tatu pia. Lakini muda sasa la kushangaza, muda wa mtu kuchomoa simu na kuangalia, muda huo anao. Kwa nini usiondoke? Yuko pale pale kwenye kikazi kile, na mwingine wala sio hana dharura, hana. Sasa hili ni jambo kwa kweli ni mtihani.